Waganga wa jadi wilayani Nzega wakiendesha kongamano la kimila kumwombea mbunge wao Dr. Hamisi Kigwangalla. Na hapa anaonekana amekalishwa kwenye kigoda na wazee wakifanya mambo yao wakimwombea dua. Sasa ni hayo ambayo Kigwangalla anayafanya huko nyumbani Nzega.
Haya, kutoka hapo kwenye gazeti la Tanzanite tuangalie gazeti lako la Jamvi la Habari. Wamachinga wanasema Rais Samia ni mwenzetu. Kitendo cha kuwaruhusu kuendelea na biashara ni ishara njema kwao. Waeleza utaratibu wa kufanya shughuli sehemu yoyote na kutozwa shilingi 20,000 kwa mwaka unawakuzia mitaji. Watoa ombi la kukutana naye ili wamfikishie salamu za pongezi moja kwa moja. Kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. TRA wacheni wafanyabiashara wafanye kwa haki, ni kauli ya Dkt. Mpango. Awaambia waache kuwanyanyasa wafanyabiashara na kukwapua fedha zao. Kwa undani katika ukurasa wa 4. Kamanda Mambo sasa wataka kina baba wanaonyanyaswa kijinsia wajitokeze bura.
Naam, manyanyaso ya kijinsia yapo katika familia, na
Kumekuwa na tabia wanaume wanaogopa kujitokeza. Yaani wewe ukiwa unanyanyaswa unaona nikasimame niseme mke wangu ananinyanyasa.
wakati mwingine unaona ile mamlaka yako ya kuwa baba inakuwa imepokwa.
Kwa hiyo Mambo sasa,
Sasa ukienda kulalamika watakwambia wewe kumbe si lolote. Jitokeze udai haki yako.
haya ni kauli ya Mambo sasa akiwa na waasa wa kina baba kujitoa basi waonekane kama wakiwa wanafanyia ukatili wa kijinsia. Kwa undani katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari.
Na kamata gazeti la Daily News leo Aprili 5 mwaka 2021, habari kubwa ni viongozi wa dini wasema taifa lipo mikono salama. Ni katika salamu za Pasaka hapo jana Jumapili. Na wanasheria wasema wanasheria wawekeza imani kubwa kwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Ni imani kubwa walionayo wanasheria. Rais Samia asema asisitiza amani na upendo na mshikamano kwa taifa katika salamu zake za Pasaka alizotuma jana. Na taarifa nyingine ni Afrika yajiandaa kuchimba makaa ya mawe kwa ajili ya kufikia mahitaji makubwa ya sekta ya nishati katika bara la Afrika. Ni makala maalum katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Daily News. Hizo ni habari kubwa ambazo zimechomoza katika gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Papa Francis ahimiza upendo, lakini pia watu kuendelea kuepuka kushikamana mikono katika kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Habari kwa kina katika ukurasa wa 3, salamu hizo za Papa Francis.
Kabla ya kwenda kwenye michezo na burudani, nimalize na Uhuru, ukweli daima. Dkt. Mpango atema cheche kanisani, awataka watumishi wa umma wanaoendekeza rushwa, ubadhirifu wafufuke upya na kuacha vitendo hivyo mara moja. Awaagiza watumishi wa TRA kufanya kazi kwa kufuata sheria, sio kutoa vitisho kwa wafanyabiashara. Kwa undani katika ukurasa wa 2. Maaskofu wasisitiza Rais Samia aombewe, waitumie baada ya Pasaka kumwombea hayati Magufuli. Kwa undani katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine ikisema Rais Dkt. Mwinyi awaagiza wafanyabiashara Zanzibar wasipandishe bei za vyakula mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umekaribia bura.
Naam, bila shaka tunajiandaa. Mimi napenda sana futari. Nikamilishe pengine kwa sababu ya muda. Gazeti la Sauti ya Mara, habari kubwa ni wanaharakati wa tema cheche, ni kuhusu mwanafunzi wa darasa la 6 aliyeolewa huko Rorya, wasema ni ubakaji na ukatili, wataka wahusika wawajibishwe katika ukurasa wa 3. Habari kwa kina. Na ukosefu wa maji unavyowatesa wanafunzi shuleni, habari kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Sauti ya Mara.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Grumeti Reserves, mwekezaji mfano uchangiaji miradi ya kijamii katika ukurasa wa 2.
Philip Isdori Mpango amewataka watumishi wote wa umma na Watanzania kufanya kazi kwa bidii, uadilifu na weledi pamoja na kumtanguliza Mwenyezi Mungu siku zote.
Habari kwa kina utakutana nayo. Viongozi wa hoji ukimya wa wawekezaji wengine 160.
Makamu wa Rais amesema hayo jana katika ibada ya misa takatifu ya kuadhimisha sikukuu ya Pasaka iliyofanyika katika Kanisa Kuu Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma.
Vile vunja hifadhi ya Serengeti waungana kutangaza utalii Tanzania katika ukurasa wa 8. Na kisa makala maalum ndivyo tunavyokamilisha mapitio ya magazeti sasa.
Leo ni siku kubwa sana ulimwenguni.
Kwa ajili ya taarifa ya habari na zaidi.
Tumetumia siku 40 kujiandaa kiroho kwa ajili ya siku hii. Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii. Wako wengi akiwemo hayati rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambao walitamani kuifikia siku hii, lakini tunajua wote hawakufika. Kwa tumshukuru tena Mungu kwa makofi. Kazi ambayo Mwenyezi Mungu amependa kwa neema yake nikabidhiwe mimi ni kazi ngumu, sio kazi nyepesi. Kila nikifikiria watu milioni 60 na kwa umaskini ninaoona katika nchi yetu, Kwa wanyonge wengi ninaowaona katika taifa letu, ni kazi isiyo nyepesi. Kwa hiyo nataka kuwaomba tena, nataka kuwaomba waumini wote, lakini wananchi wote wa Tanzania wa dini zote, kwanza kumwombea sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kutembea katika njia ambazo Mwenyezi Mungu anapenda kwa watu wake wa Tanzania.
Na sasa tunakuendelea kuitazama TBC1 sasa na kukaribisha taarifa ya habari na Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uzinduzi wa wizara hapo makatibu wizara na taasisi mbalimbali za serikali Bakari Mwarabu.
Lakini pia serikali nzima na mimi mtumishi wenu mkosefu, niombee sana, na hasa kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, msimamizi wa nchi yetu.
Katika ofisi ya Rais TAKUKURU Riziki Katibu Mkuu Profesa Julius Kondowe, naibu katibu mkuu Rosemary ambaye naibu katibu mkuu Dr.
Niwe makamu wa rais mwaminifu, makamu wa rais anayeangalia haki za wanyonge na wanaodhulumiwa katika nchi yetu.
Afya. Ofisi ya Rais Menejimenti Dr.
Lakini jambo lingine sasa nataka kusema kwa waumini wote na kwa Watanzania wote, lazima tuendelee kufanya kazi.
Uwoya, katibu mkuu Dr. Laurent Maiyaga, naibu katibu mkuu Dr. Tarcisius Ngalubumbayo, Ofisi ya Makamu wa Rais Katibu mkuu ni Serikali katibu mkuu ni Dr.
Tumuenzi hayati rais wetu kwa kufanya kazi na tufanye kazi kwa uaminifu.
Malecela.
Kwa hiyo nawaomba sana waumini wenzangu na wananchi wote wa Tanzania, kila mmoja katika nafasi yake, tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa weledi, tukimtanguliza Mungu.
Mkurugenzi mkuu CAG Kazi, katibu mkuu ni Julius Rugemeleza, katibu mkuu Dr. Emmanuel Mkibe, naibu katibu mkuu katika Wizara Ofisi ya Waziri Mkuu Serikali, katibu mkuu ni Profesa Beatrice Maganga.
Kama wewe ni mtawa, usali kweli kweli. Kama wewe ni mfanya biashara, ufanye biashara kweli kweli na biashara ya kiadilifu.
Wizara ya Fedha na Mipango, katibu mkuu ni Anna Mghwira, naibu katibu mkuu Alex Mgongolwa, naibu katibu mkuu Amina Mohamed Ramadhani, naibu katibu mkuu Steve Malima Chakoma.
Kama wewe ni mtumishi wa umma, usiwe mtumishi wa umma ambaye ni mfu.
Wizara ya Katiba na Sheria, katibu mkuu ni Stephen Choma, naibu katibu mkuu ni Salum Mohamed.
Tumesikia mahubiri hapa. Kwa nataka kuwaomba watumishi wa umma waliomo humu ndani na nchi nzima kufanya kazi kwa uadilifu.
Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, katibu mkuu ni Profesa Mnyeke, Wizara ya Maliasili na Ushirika katibu mkuu ni Jenerali Bugweru.
Wabadhirifu wa mali ya umma, na waomba sana kwa sauti hii, wafufuke, watoke umauti.
Katibu mkuu ni Balozi Fatma Rhoda. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, katibu mkuu ni Profesa Kalio, naibu katibu mkuu ni Ranti Aidisa.
Uzembe hapana. Lakini pia rafiki zangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, wawaache wafanya biashara wafanye biashara, wafanye biashara ya haki,
Wizara ya Viwanda na Biashara, katibu mkuu ni Levi J, naibu katibu mkuu ni Dr. Bashir Mabula. Wizara ya Madini, katibu mkuu ni Monica Naibu katibu mkuu ni Rose Mramba.
wasiwanyanyase wafanya biashara. Ninataka kodi kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, lakini sio wanyanyasa wafanya biashara.
Wizara ya Maji, katibu mkuu ni Alfred Sanga, naibu katibu mkuu ni Ritha Kilenga. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, katibu mkuu ni Dr.
Wakusanye kodi kwa kuzingatia sheria za nchi, na wafanya biashara ambao sio waaminifu, ninawasihi tena wamrudishie Kaisari kilicho chake Kaisari.
Alex Kimembai, naibu katibu mkuu ni Dr. Ali Kassim. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, katibu mkuu ni Dr. Rehema Mwakilaba, naibu katibu mkuu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ni Dr. Jeni Profesa Shughulikia elimu ya msingi Bwana Dr.
Nam ni makamu rais huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango akizungumza jana kule Dodoma.
Caroline Mutoko. Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, katibu mkuu ni Dr.
Na makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Abel Mkono Makubi, katibu mkuu ni Dr.
Philip Isdor Mpango amewataka watumishi wote wa umma na Watanzania kufanya kazi kwa bidii, uadilifu na weledi pamoja na kumtanguliza Mwenyezi Mungu siku zote.
John Anthony Kiangimbu. Wizara ya Kilimo, katibu mkuu ni Andrew Wilson Masawe, naibu katibu mkuu ni Profesa Caesar Leonard Tumbo.
Makamu rais amesema hayo jana katika ibada ya misa takatifu ya kuadhimisha sikukuu ya Pasaka iliyofanyika katika Kanisa Kuu Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi, katibu mkuu ni Dr. Rashid Adam Chamchama, katibu mkuu ni Profesa Elisante Gabriel Laiza. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, katibu mkuu ni Joseph Kizito Malongo atakayeshughulikia ujenzi. Katibu mkuu Gabriel Joseph Mziray atakayeshughulikia uchukuzi.
Leo ni siku kubwa sana ulimwenguni. Tumetumia siku 40 kujiandaa kiroho kwa ajili ya siku hii.
Wizara ya Nishati, katibu mkuu ni Mhandisi Omari Robert Masanja, naibu katibu mkuu ni Kheri Abduli Mahimbali.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii.
Wizara ya Maliasili na Utalii, katibu mkuu ni Dr. Alan Habit Kijazi, naibu katibu mkuu ni Ludovic James Nduguru.
Wako wengi akiwemo hayati rais wetu Dr.
Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, katibu mkuu ni Dr.
John Pombe Joseph Magufuli ambao walitamani kuifikia siku hii, lakini tunajua wote hawakufika.
Enoch Kichola na naibu katibu mkuu wake ni Dr. Jim James Njoka.
Kwa tumshukuru tena Mungu kwa makofi.
Rais Samia Suluhu Hassan pia amewateua wakuu wa taasisi ndani ya serikali wizara mbalimbali, na naibu katibu mkuu wa serikali ni Gaspar Patnas Msigwa.
Kazi ambayo Mwenyezi Mungu amependa kwa neema yake nikabidhiwe mimi ni kazi ngumu, sio kazi nyepesi.
Kamishna mkuu wa serikali Dr. Aifemo Wilson Sishwale, kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Bwana Alfayo Jacob Kidata, kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya ni Gerald Kusaya Msabila, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ni Dr.
Kila nikifikiria watu milioni 60 na kwa umaskini ninaoona katika nchi yetu, kwa wanyonge wengi ninaowaona katika taifa letu, ni kazi isiyo nyepesi.
Jabiri Bakari Kubwe, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Bwana Masha John Mshomba, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA ni Eric Benedict Hamis, mkurugenzi mkuu wa wakala wa meli Tanzania TASAC ni Kaimu Abdi Mkeyenge, mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya Tanzania TPDC ni Tobias Mwesiga Richard.
Kwa hiyo nataka kuwaomba tena, nataka kuwaomba waumini wote, lakini wananchi wote wa Tanzania wa dini zote, kwanza kumwombea sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aweze kutembea katika njia ambazo Mwenyezi Mungu anapenda kwa watu wake wa Tanzania. Lakini pia serikali nzima na mimi mtumishi wenu mkosefu, niombee sana na hasa kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, msimamizi wa nchi yetu.
Uteuzi huo umeanza tarehe 4 mwezi Aprili mwaka 2021 na wateule wote wataapishwa Jumanne tarehe 6 Aprili Ikulu jijini Dar es Salaam.
Niwe makamu wa rais mwaminifu, makamu wa rais anayeangalia haki za wanyonge na wanaodhulumiwa katika nchi yetu.
Taarifa ya Bakari Mwarabu ikitupitisha katika teuzi alizofanya hapo jana Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa tunaelekea Dodoma kuangazia taarifa nyingine.
Lakini jambo lingine sasa nataka kusema kwa waumini wote na kwa Watanzania wote, lazima tuendelee kufanya kazi.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewataka watumishi wote wa umma wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii, uadilifu na weledi na kumtanguliza Mun
Tumuenzi hayati rais Kila moja katika nafasi yake, tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa weledi, tukimtanguliza Mungu.
Kwa waumini wote na kwa Watanzania wote, lazima tuendelee kufanya kazi.
Kama wewe ni mtawa, usali kweli kweli. Kama wewe ni mfanya biashara, ufanye biashara kweli kweli na biashara ya kiadilifu.
Tumuenzi hayati rais wetu kwa kufanya kazi na tufanye kazi kwa uaminifu.
Kama wewe ni mtumishi wa umma, usiwe mtumishi wa umma ambaye ni mfu.
Wapo Wakatoliki wanajulikana sana kwa jina la Kilatini Opus Dei,
Tumesikia mahubiri hapa. Kwa nataka kuwaomba watumishi wa umma waliomo humu ndani na nchi nzima kufanya kazi kwa uadilifu.
wanasema hivi: kazi zote njema ni kazi za Mungu na tunao wajibu wa kuzifanya kwa akili yetu yote na uwezo wetu wote, tumrudishie Mungu kazi yake.
Wabadhirifu wa mali ya umma, na waomba sana kwa sauti hii, wafufuke, watoke umauti. Uzembe hapana.